Nimechanganyikiwa, lakini mimi niko serious kweli. Nimekuja hapa mimi kutafuta utajiri. Nimesikia Freemason wanatoa hivyo vitu, ndio maana niko hapa.
Okay.
Yeah.
Wanapenda kusema mtu chake, yani kile ambacho anakiamini ndio chake, ama kile ambacho anakihitaji na kukitafuta ndio chake. Ni mwanadada ambaye ameonekana akiwa anakesha ama anashinda kwenye jengo hili la Freemason ambalo watu wengi huwa wanaamini ndio sehemu pekee ambapo Freemason huwa wanaabudu, na yeye ameamua kujikita kuwa hapa. Mara nyingi amekuwa akilala na mkeka wake hapa, na kitu gani kinaendelea mimi na wewe hatufahamu. Wengi walikuwa wanazua maneno mbalimbali, labda ni alikosea masharti ya chama, kuna vingi vinaendelea, lakini hawakupata nafasi ya kuzungumza naye. Tukasema sisi si vyema tufike tuweze kuongea naye kwamba kipi ni kipi na lipi ni lipi kwenye haya yote ambayo yanaendelea dhidi ya mrembo huyu ambaye muda wote anashinda amelala katika jengo hili la Freemason hapa jijini Dar es Salaam. Dada yake, mambo
Poa.
za wewe?
Safi si wewe?
Asante. Kwa nini unalala nje ya jengo hili? Unatafuta nini? Hauna pa kulala, unakosa sehemu pa kulala au ni nini hasa shida?
Hapana, mimi nashinda, yani nalala hapa, nataka utajiri na nimeambiwa, ninasikia kuwa hapa wanatoa utajiri, ndio maana niko hapa, nalala hapa, naamka hapa, yani kiufupi nakaa hapa mpaka nipate utajiri.
Mm, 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 mm. Okay. Umesikia kutoka wapi? Yaani taarifa za kwamba ukikaa hapa kwenye hili jengo la Freemason unapata utajiri. Umesikia kutoka wapi?
Nawaona watu wengi wakifuatilia mambo haya ya Freemason wanatajirika.
Mm, mm,
Ya mitandaoni pia nawaona, yani naona watu wengi wanapata hela kupitia haya mambo ya Freemason.
mm,
Ndio maana niko hapa kwenye hili jengo nalala hapa na mimi nipate nitajirike, na mimi nataka pesa.
mm. Okay. Sawa. Kwa huku pembeni naona ni kuzuri, kuna malumalu nzuri, kumewekwa vizuri. Kwa nini umeamua ujibanze kwenye hichi kijumba cha pembeni ambacho kimechoka?
Nimeamua kukaa hapa kwa sababu sioni watu wakiingia, ndio maana nimebidi nikae hapa ili nikiona milango imefunguliwa na mimi niingie.
Mm,
Ndio maana niko kwa hapa, na hapa pia ndio naona sehemu nzuri ya kukaa mimi, kwa sababu siwezi tu kutoka kwenda kukaa kule, hapana.
mm, mm,
Inabidi tu nijihifadhi hapa kwanza, nikiona watu wanaingia na mimi nipate nafasi ya kwenda.
mm.
Yeah.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Mwanza na kama wiki 2 au 3 naenda.
Mm, mm, mm,
Niko hapa na nataka na mimi nitajirike, yani kifupi na mimi nataka pesa nifanikiwe kimaisha.
mm. Okay. Sawa. Napenda kuna kitu unifahamishe. Kuna watu wakawa wanasema ah, huyu mtu kama akachanganyikiwa, lakini naona ongea tu vizuri. Kuna kitu nataka nifahamu. Safari yako ya kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam kwenye jengo hili ilikuwaje?
Mimi kipindi niko Mwanza niliona wenzangu, yani niliona watu wengi, kila nikishika simu naona watu wengine wana pesa, watu wengine wanatajika, wana magari, wana nyumba.
Mm, mm,
Nikawa nasoma zile comment na nafuatilia habari zao.
mm,
Kweli nikaja kujua kuwa kweli Freemason wanasaidia watu na wanapata pesa.
mm,
Ndio maana mimi nikatafuta nauli, nikauza kiwanja cha babangu ili mradi nije huku Dar kwenye hili jengo la Freemason ili na mimi nifanikiwe.
mm. Okay. Maana yake uliuza kiwanja ili upate nauli lakini na pesa pia ya kujikimu wewe kama wewe.
Ya, niliuza kiwanja cha babangu ili mradi nipate nauli ya kujia huku, nauli labda mavazi, lakini nikaona tu kwa kawaida.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo nilivyokuja hela yangu nikatumia kuhusu usafiri na sehemu ya kula, kama vyakula ni vya kununua, tofautisha na kwetu Mwanza vyakula ni kibao.
mm, mm,
Kwa hiyo hapa vyakula vyao ni vya kununua. Kwa hiyo ndio hela yangu nilikizi hivyo.
mm. Okay, sawa. Kwa nini uwe unashinda hapa na maana da hauna ndugu ama ni nini?
Mi nimekuja huku sina ndugu yoyote, yani sina pa kufikia. Nilivyokuja tu moja kwa moja nikaulizia watu, wakanielekeza, watu wengine ndio hivyo wengi. Sasa mimi ninachoshangaa watu wakipita hapo wengi wananishangaa, wanaona kama nimechanganyikiwa, lakini mimi niko serious kweli. Nimekuja hapa mimi kutafuta utajiri. Nimesikia Freemason wanatoa hivyo vitu, ndio maana niko hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unataka utajiri gani? Yaani unataka pesa nyingi, unataka magari mazuri, Unataka nyumba lakini yani unataka uwe tajiri kwenye nini? Yani unataka Freemason kama ndo wanataka wakupe utajiri, unataka wakupe utajiri wa vitu gani?
Mimi yani nataka utajiri, niwe na pesa nyingi na niwe mtu maarufu mwenye hela, na pia nikipita watu wawe wananiangalia, yani niwe na vitu vingi vyenye thamani.
Okay. Sawa. Umeshakaa wiki 3 mazingira haya, labda umeona watu wote wakijishughulisha chochote na hili jengo la Freemason hapa?
Mimi tangia nije leo na siku ya tatu, yani sina ninachokiona. Maana kama nikifika Jumatano na Ijumaa ndio unasikia sauti za mabundi, nasikia sauti za ajabu za kutisha, watoto wakiwa wanalia humo ndani. Kila nikijitahidi kuchungulia katika hivi vioo, sioni chochote cha maana. Ndio mimi ninachoshangaa, lakini kila ikifika Ijumaa ndo naona vitu vya ovyo sana, lakini sioni mtu wowote. Yaani kupo kimya, kupo hivi, ndio maana mimi na mimi nasema ngoja nisubirie labda nitapata. Na mimi pia nina imani utajiri upo na unapatikana hapa, ndio maana nipo hapa. Nashinda hapa nalala hapa mpaka nifanikiwe.
Okay. Sawa. Ni wewe ni mrembo na watu wanaweza kujiuliza ulikotoka, labda umeacha familia, umeacha watoto, mazingira ulikotoka ni yakoje kwenye masuala mazima ya watu uliowaacha?
Mimi kwetu nimemwacha babangu, ni mzee tu, na nimemwacha na mwanangu. Sasa hivi yupo la saba. Kwa mimi ukimsomesha mwanafunzi bwana wewe inahitaji uwe na gharama ya hela. Na pia ni maisha yetu ni magumu sana. Ukiangalia kuchunga ng'ombe, kulisha familia, babangu hajiwezi kwa lolote. Nikasema kwa nini na mimi nisitoke nikaenda kutafuta maisha. Na kweli ukiangalia wenzangu wanafanikiwa kwa mitandaoni, naangalia kuna wasanii wanafanikiwa, nikiangalia kuna majumba, watu wote wanasema yule ni Freemason, Freemason. Kwa nini mimi? Kwa nini nishindwe? Ndio maana nikabidi nitoke huko Mwanza nije huku ili nitafute maisha na mimi nije nimsaidie babangu na mwanangu.
Okay. Sawa. Kipindi unatoka Mwanza ulikuwa unajishughulisha na kazi gani?
Mimi Mwanza kwetu babangu ana ng'ombe. Kwa hiyo yeye mwenyewe huwa anakamua maziwa, mimi huwa napitisha mtaani nauza, yani tuna kibanda chetu. Nauza maziwa na bado tuna ng'ombe zetu, pale kuna mbolea tunauza. Baba mwanangu akienda shule akirudi ana yale majani anakata tunauza. Kwa hiyo na vibiashara kidogo viwili vitatu, lakini havina msaada yoyote. Ndio maana imebidi nitoke pia nije huku kutafuta maisha.
Okay. Sawa. Umesema unahitaji utajiri. Na umesema nyumbani maisha kama hivyo mazuri nini, umepata nauli, umeuza kiwanja, umefanya nini, yani kifupi haukuwa na maisha ya dhiki kiasi hicho. Kuna kitu ambacho mtazamaji pia anaweza kawa anajiuliza, kitu gani ambacho kimekusukuma kwamba nisifanye biashara ila niende Freemason wakanipe pesa ama utajiri?
Mimi kilichonisukuma, wanasema Freemason kuna hela za haraka. Ukifuatilia vigezo vyao wanavyotaka unafanikiwa kwa wepesi. Unaweza kupata hela nyingi. Mimi naona watu wanapata hela nyingi, wanamiliki vitu vya thamani, lakini pia ukifuatilia wao wanachotaka. Labda wakwambia fuatilia hiki na hiki, kama kweli muelewa unaweza ukafuatilia na ukapata hela nyingi, magari, wanapata manyumba. Naona kabisa kuna watu wana nini wanafanikiwa, kwa nini mimi nisifanikiwe? Ndio maana nipo hapa, nalala hapa, naamka hapa, ili nifanikiwe. Na nina imani nitapata tu.
Okay, sawa. Umejipangaje kwenye masuala mazima ya kafara, sadaka au masharti ambayo watakupa?
Inategemea sasa hapo sasa na masharti gani wakinipa. Kama inatakiwa kuhusu kafara, nitaangalia ndio, ili mradi nifanikiwe, mwanangu aishi vizuri na babangu, maana hao ndo wanawategemea sana. Wakisema labda kuna kafara kutoa hii na hii, nitaweza. Kama masharti yao haya na haya, nitayafuatilia kwa sababu na mimi nina shida. Ukiwa na shida inabidi ukizi vigezo na masharti. Kwa hiyo mimi nitakizi masharti yao na vigezo ili nifanikiwe.
Okay. Sawa. Freemason ni chama cha wajenzi huru ambacho kinajihusisha na masuala mazima ya utajiri na pesa nyingi, ambacho kina vitu vingi, kina siri nyingi, lakini pia kina mengi kwa sababu watu wengi huwa wanaingia na kutoka. Umejipangaje Umejipangaje kuhusu wakitaka kafara labda ya kitu unachokipenda?
Kitu ninachokipenda yani kama nani sasa naweza nikamtoa mamangu au babangu, sababu sina mama.
Kuna vitu vingi unaweza kuta wanataka mama, wanataka mtoto, wanataka kizazi chako, wanataka nini. Umejipangaje kwenye hilo?
Kama wakisema kuhusu kafara, labda nitoe kizazi changu. Mimi nishazaa, hasa hao wengine wanakuja kufuata nini? Bora nifanikiwe natoa kizazi changu, ili mradi mwanangu aishi maisha mazuri na mimi pia niishi vizuri. Yani masharti yao nitayamudu tu. Ndio maana niko hapa na wanipokee tu jamani, kwa kama wananisikia wanipokee.
Okay. Sawa. Umesema kuna siku huwa unasikia vitu vinaendelea ndani na ukichungulia hamna kitu. Yaani umo kwenye, umesema Jumanne na Ijumaa.